Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko aje awasilishe hoja ya Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo katika bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, na kabla sijaendelea, ninaomba hotuba yangu yote iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na fursa ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati ya mwaka 2024/25. Aidha, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kama naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa serikali ya awamu ya sita kuwasilisha hotuba hii, kwa kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Uteuzi huu ni dhamana na heshima kubwa kwangu katika kuhakikisha kuwa sekta ya nishati inakidhi matarajio ya Watanzania kupata umeme wa uhakika pamoja na kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi kwa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Nitumie fursa hii vile vile kuahidi kuwa kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha nitatekeleza majukumu yangu kwa uweledi na uaminifu mkubwa ili ndoto ya Mheshimiwa Rais pamoja na bunge lako tukufu iweze kufikiwa. Mheshimiwa Spika, tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024 taifa letu lilipoteza aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Aidha, kabla ya hapo tarehe 10 Februari 2024 taifa lilimpoteza aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa masikitiko makubwa naungana na wabunge wenzangu na wananchi kwa ujumla kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia, ndugu, jamaa na marafiki wote kwa ujumla kwa kuondokewa na viongozi wetu hawa tuliowapenda. Mheshimiwa Spika, Julai mosi 2023 bunge lako tukufu lilimpoteza Mheshimiwa Francis Leonard Mtenga ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Mbarali. Aidha, tarehe 8 Aprili 2024 bunge lako lilimpoteza Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar. Naungana na wabunge wenzangu vile vile kutoa pole kwa bunge lako tukufu, familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na misiba hiyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amina. Vile vile naungana na bunge lako tukufu na Watanzania kwa ujumla kuwapa pole Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga mbalimbali kwa mwaka 2023/24 ikiwemo mafuriko na maporomoko ya mawe na matope katika maeneo ya Hanang' mkoani Manyara, Kibiti, Rufiji mkoani Pwani na Malinyi, Ulanga, Ifakara na Mlimba mkoani Morogoro. Mheshimiwa Spika, nawashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa uongozi na juhudi zao kubwa katika kuleta maendeleo ya taifa letu na kwa ushirikiano na miongozi wanaonipa katika kusimamia na kutekeleza majukumu yangu ya Wizara ya Nishati. Nikiri kuwa maelekezo yao na miongozo yao imekuwa ni msingi wa mafanikio ya utekelezaji wa sekta ya nishati. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kusimamia vema utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Napenda kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Umoja wa Mabunge ya Afrika IPU. Hii ni heshima kubwa kwetu na tunu kwa Watanzania wote kwa ujumla kuthaminiwa na kutambuliwa kwa medani za kimataifa. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Spika Mungu azidi kukupa nguvu, hekima na zaidi sana utekeleze majukumu yako kama walivyokuchagua wanavyotarajia. Napenda kutumia fursa hii vile vile kukupongeza we Mheshimiwa Naibu Spika, wenyeviti wa Bunge kwa kuliongoza vyema bunge lako chini yako. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Bi Nenelwa Mwihambi, Katibu wa Bunge, kwa usimamizi wa shughuli za Bunge. Ni dhahiri chini ya uongozi wenu bunge letu limeendelea kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ipasavyo katika kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza wajibu wake kwa kuwaletea maendeleo wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii pia kuwapongeza mawaziri na naibu waziri walioteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nimpongeze Mheshimiwa J. William Silaa aliyeteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi aliyeteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Kilimo, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula aliyeteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daniel Barani Silo aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Zainab Athman Katimba aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na wote hawa ninawatakieni kila la heri katika kutekeleza majukumu yao haya mapya. Mheshimiwa Spika, niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa jimbo la Mbarali, kwa kuchaguliwa kwake kwa kishindo na watu wa Mbarali ili aweze kuwa mwakilishi wa jimbo hilo. Hakika ni heshima kubwa aliyoipewa na wananchi wa Mbarali, na kwa kweli tunamtakia kila la heri katika kutekeleza jukumu lake na uwakilishi wake uliotukuka kwenye bunge lako. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. David Mathayo, mbunge, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, na Mheshimiwa Kirumbe Shabani Ng'enda kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo. Vile vile nawashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa ushirikiano wao, ushauri wao, maoni yao katika kuisimamia kwa dhati sekta ya nishati kwa manufaa ya uchumi na jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge, naibu waziri wa nishati, kwa kuendelea kunisaidia kwa karibu katika kutekeleza majukumu yangu. Napenda kumshukuru kwa dhati Katibu Mkuu Mhandisi Fulgence Mramba kwa utendaji wake mahiri wa ushirikiano anaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Nawapongeza vile vile Dr. James Peter Mataragio kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati. Nawashukuru pia wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Nishati, wakuu wa taasisi zote zilizo na watumishi wote wa wizara kwa ujumla kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu ya wizara hii ya nishati. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wema wa jimbo la Bukombe kwa kuniendelea kunipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu kama mbunge wao. Kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa, kuna wakati wananikosa jimboni, lakini wema wao, uvumilivu wao wamenivumilia na kuendelea kunipa ushirikiano. Na waahidi kuendelea kuwa mtumishi wao mwaminifu katika kutekeleza majukumu ya jimbo letu la Bukombe. Namshukuru sana tena kwa dhati mke wangu mpenzi Benedetta Clement Matayo, yeye pamoja na watoto wetu kwa upendo wa dhati walionao kwangu, wamekuwa wavumilivu katika kipindi chote ninapokuwa natekeleza majukumu, na wao kukubali kubeba sehemu ya majukumu yetu ya kifamilia ambayo ningepaswa kuyafanya. Nitumie fursa hii kuvishukuru na kuvipongeza vyombo vya habari vikiwemo redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa kama wizara kwa mwaka wa fedha unaoishia 2023/24. Vyombo hivi, Mheshimiwa Spika, vimekuwa mstari wa mbele kufuatilia kwa karibu miradi na shughuli zinazotekelezwa na wizara na kuelimisha pamoja na kuhabarisha umma mafanikio yanayopatikana. Ni matumaini yangu ushirikiano huu ambao umekuwepo utazidi kuimarika kwa mwaka wa fedha unaokuja kwa manufaa ya taifa letu na wananchi kwa ujumla, ili upatikanaji wa taarifa zilizo sahihi ziweze kuwafikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, hotuba hii imeandaliwa kwa kuzingatia maudhui ya hotuba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali mwaka 2023/24 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka unaokuja 2024/25. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, Naomba sasa kuwasilisha kwanza taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara pamoja na pili mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja 2024/25. Utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka 2023/24 uliongozwa na vipaumbele mbalimbali. Vipaumbele hivyo vilijikita katika kukamilisha miradi mbalimbali ya uzalishaji na usafirishaji wa umeme na kuendelea kuchukua hatua nyingine za kuimarisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme nchini. Vile vile kuendelea kupeleka umeme vijijini, vitongoji, katika visiwa na maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa. Ama kupeleka pia umeme kwenye vituo vya afya, pampu za maji, maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini na maeneo ya kilimo, viwanda na shule, mahakama na za mwanzo vijijini, pamoja na kutekeleza miradi ya mikakati na programu mbalimbali ili kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, yani clean cooking nchini. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vingine vilikuwa ni kuanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi wa kuchakata gesi asilia ya kimiminika, yani liquefied natural gas LNG. Kuendelea kutekeleza mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania, mradi ule unaoitwa EACOP, shughuli za utafutaji mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati, usambazaji wa gesi asilia viwandani, majumbani na nchi jirani, kuimarisha matumizi ya gesi asilia iliyoshindiliwa katika magari pamoja na kunadi vitalu vilivyo wazi katika maeneo ya nchi kavu na bahari ili viweze kuendelezwa. Aidha, wizara ilitekeleza pia kwa nguvu katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta na petroli kutokana na umuhimu wake katika ukuaji wa shughuli za kiuchumi, kijamii pamoja na kuimarisha ufanisi wa shughuli ya bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu B ya hotuba yangu ukurasa wa 8 hadi wa 119 inaeleza kwa kina utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mafanikio yaliyopatikana ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme pamoja na shughuli za utafutaji na uendelezaji, usambazaji na matumizi ya mafuta na gesi. Bajeti ya matumizi ya wizara na mtiririko wa fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Nishati iliidhinishiwa kiasi cha jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 48 632 519 elfu, ambapo shilingi trilioni 2 bilioni 609 156 128 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 87 milioni 929 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 wizara ilipokea jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 813 na milioni 26 147 elfu ambazo zilikuwa zimekwisha kupokelewa, ambapo shilingi bilioni 27 milioni 79 na 26,716 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 787 947 120 elfu 840 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kidogo sekta ndogo ya umeme na nishati jadidifu. Uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uzalishaji, mafanikio yafuatayo yalipatikana katika mwaka wa fedha 2023 na 24. Kwanza, uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufika megawati 2138 Machi 2024 kutoka megawati 1872.1 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 2022-2023, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 14.2. Pili, kuanza uzalishaji wa umeme kupitia mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, ambapo tayari uzalishaji umeanza na megawati 235 kupitia mtambo namba 9 tayari umekamilika. Aidha, matarajio ni kuwa mradi huu utakamilika Desemba 2024, ambapo mitambo yote minane yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja itakuwa tayari kuzalisha umeme. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension ya megawati 185, ambapo kwa sasa mitambo yote minne inafua umeme kiasi cha megawati 40 kila mmoja, na hivyo kuwezesha uzalishaji wa umeme kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Nne, kukamilika mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia maji wa Rusumo wa megawati 80 uliojengwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme wa kila nchi, ambako kukamilika kwa mradi huu Kumeiwezesha nchi yetu kupata megawati 27 kutoka kwenye mradi huo. Ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa jua mkoani Shinyanga wa megawati 150 unaendelea na matarajio ni kuwa mradi huo utaweza kuzalisha ufikapo Januari 2025. Mheshimiwa Spika, serikali pia iliendelea na utekelezaji wa miradi mingine ya uzalishaji umeme ikiwa ni pamoja na mradi wa Malagarasi megawati 49.5, mradi wa Ruhiji megawati 358, Mrumakali megawati 222, Kakono megawati 87.8, mradi wa Kikonge megawati 321, ambapo hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wake ni kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Usafirishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, umeme ukishazalishwa hauna budi kusafirishwa na kusambazwa ili uweze kuwafikia watumiaji. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua madhubuti za kukamilisha miundombinu mbalimbali ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Kutokana na hatua hizo zilizochukuliwa katika mwaka wa fedha 2023/24 za kuimarisha miundombinu hii, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana. La kwanza, miundombinu ya kusafirisha umeme imeongezeka na kufikia jumla ya kilomita 7745.4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na kilomita 6363.3 za mwaka 2022/23. Pili, kuanza kutumika kwa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 kutoka Julius Nyerere hadi Chalinze pamoja na kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 210 na 132 kinachotumika kupoza na kusafirisha umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tatu, kukamilika kwa asilimia 99 kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni SGR. Nne, kukamilika kwa asilimia 99.4 kwa mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida, Arusha na Manga. Aidha, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Arusha hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 114.3 umefikia asilimia 97.5 na kituo cha kupoza umeme cha Lemuguru kimekamilika kwa asilimia 100 na kuwashwa. Tano, miundombinu ya kusambaza umeme imeongezeka na kufikia kilomita 176,750.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na kilomita 168,548.5 ya mwezi Mei 2023. Sita, jumla ya wateja milioni 4,784,297 wameunganishwa na umeme hadi kufikia Machi 2024 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na wateja milioni 4,319,258 waliokuwa wameunganishwa na umeme Juni 2023. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya kusafirisha umeme iliyoendelea kutekelezwa ni pamoja na mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma, yani TAZA, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma, na mradi wa kuimarisha grid ya taifa, yani National Grid Stabilization Project Grid Imara, ambao na wenyewe umeendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma ya umeme kwa wananchi kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupanua kituo cha huduma kwa wateja, yani call center, kwa kuongeza vifaa na vya kupokea simu kutoka wakala 63 hadi 100 na kuanzisha mfumo unaomwezesha mteja kupata huduma ya haraka zaidi bila kupiga simu kwa njia ya ujumbe wa simu unaoitwa chatbot, na kuanzisha mfumo utakaowezesha wateja kupata taarifa maalum ya hali ya upatikanaji wa umeme kwa haraka kwa njia ya ujumbe wa simu ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo upelekaji wa nishati vijijini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua za kuimarisha upatikanaji wa nishati vijijini ambapo hadi kufika Machi 2024 jumla ya vijiji 11,837 sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara tayari vimeunganishwa na umeme. Aidha, ikiwa ni hatua ya kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi, jumla ya taasisi 63,509 zinazotoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya, nyumba za ibada zilikuwa zimeunganishwa na umeme ikilinganishwa na taasisi 43,925 za Aprili mwaka 2023. Vilevile serikali imeendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vitongojini, katika visiwa na maeneo yaliyo mbali na grid, yani off grid, vituo vya pampu za maji, wachimbaji wadogo wa madini, viwanda na kilimo, katika shule na mahakama za mwanzo, ambapo mafanikio yaliyopatikana ni kama yalivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu Kuu. Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo kuhusu nishati safi ya kupikia. Kutokana na athari ya matumizi ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na athari za kiafya kwa wananchi wetu, uharibifu wa mazingira pamoja na athari nyingine za kiuchumi na kijamii, serikali imeendelea kutekeleza mkakati mahususi ya kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, serikali iliidhinisha mpango mkakati wa matumizi ya nishati ya kupikia ya mwaka 2024 hadi 34 unaolenga kuhakikisha kuwa angalau 80% ya Watanzania wanaweza kutumia nishati ya safi ya kupikia itakapofika mwaka 2030. Malengo ya mkakati huu ambao unabainisha majukumu ya wadau mbalimbali ni pamoja na kupunguza gharama ya nishati safi ya kupikia, vifaa na majiko sanifu ya kupikia, kuimarisha upatikanaji wa malighafi na miundombinu na uhakika wa nishati ya kupikia iweze kupatikana. Aidha, kuhamasisha uwekezaji katika nishati hiyo ya kupikia pamoja na kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na wadau, wizara iliratibu na ushiriki wa kongamano ama mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, yani COP28, uliofanyika Dubai Novemba na Disemba hadi Disemba mwaka 2023. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua programu ya nishati safi ya kupikia itakayowawezesha wanawake barani Afrika waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Aidha, mwezi Mei 2024 kutafanyika mkutano mkuu wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika nchini Ufaransa, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huo kwa kushirikiana na Waziri Mkuu wa Norway na mkurugenzi mtendaji wa shirika la nishati safi ya kupikia duniani na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Mkutano huo pamoja na mambo mengine unalenga kujadili mikakati ya namna ya kuimarisha sera ya uharamiaji na ushirikiano katika kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na wizara ni kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini ni pamoja na kusambaza kwa wananchi mitungi ya gesi LPG, gesi asilia, majiko banifu, kutekeleza programu mbalimbali za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na kuendeleza na kuendesha kongamano la wanawake la nishati safi ya kupikia lililofanyika hapa Dodoma tarehe 9 Machi 2024 na kushirikiana na jeshi la magereza ili kuwezesha jeshi hilo, yani magereza, kambi za makazi ya watumishi, ofisi, vyuo na shule na hospitali kutumia nishati safi ya kupikia kwenye maeneo yao. Naomba nieleze pia sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023/24 serikali iliendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia nchini katika maeneo ya utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, uchakataji, usafirishaji na usambazaji wa bidhaa za mafuta na gesi, ambapo utekelezaji ulikuwa kama ifuatavyo. Moja, majadiliano ya mkataba wa utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG yaliendelea ili kuboresha rasimu ya awali ya mkataba hiyo kwa kuzingatia maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na taasisi nyingine za serikali. Mbili, shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati vya Mnazi Bay Kaskazini, Eyasi Wembere, Songo Songo Magharibi na vitalu namba 4 mkwaju 1B na 4 mkwaju 1C ziliendelea kwa kuchukua hatua mbalimbali kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Aidha, serikali iliridhia kutolewa kwa leseni ya uendelezaji wa gesi asilia iliyogunduliwa katika eneo la Ntorya katika kitalu cha Ruvuma kwa TPDC kwa niaba ya mwekezaji kwa kampuni ya R Petroleum. Uendelezaji wa gesi iliyogunduliwa Ntorya unatarajia kuiwezesha nchi yetu kupata gesi takriban futi za ujazo milioni 60 kwa siku katika kipindi cha awali na cha miaka miwili na kuongeza hadi kufikia uzalishaji wa futi za ujazo milioni 140 kwa siku katika kipindi hicho, na hivyo kuimarisha upatikanaji wa gesi asilia hapa nchini. Tatu, kufanikisha ununuzi wa 20% ya hisa za kampuni za Wentworth katika mkataba wa uendeshaji wa kitalu cha uzalishaji wa gesi asilia cha Mnazi Bay kilichoko Mtwara, ambako TPDC imeongeza uwekezaji wake wa kitalu hicho kwa 20%. Mheshimiwa Spika, mradi mwingine ni mradi wa usambazaji wa gesi asilia viwandani katika taasisi majumba iliendelea kutekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kujenga bomba la gesi asilia lenye urefu wa kilomita 12.4 kutoka Mwenge hadi Mbezi, Dar es Salaam, linalowezesha uunganishwaji wa miundombinu ya gesi.
Asilia kwa viwanda, hoteli mbalimbali na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka BVS 3 kuelekea kata za Mnazi Bay, za Mnazi Mmoja na Mingoyo mkoani Lindi lenye urefu wa kilomita 10.04 ili kuwezesha kuunganisha nyumba 209 kuziunganisha na gesi asilia. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni kukamilisha taratibu za kumpata mkandarasi wa kujenga miundombinu ya kuunganisha nyumba 451 mkoani Lindi, kata ya Mnazi Mmoja na Mingoyo, na nyumba 529 mkoa wa Pwani huko Mkuranga. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine ni ujenzi wa vituo vya kujaza gesi asilia, yani compressed natural gas CNG katika magari unaoendelea kushirikisha sekta binafsi. TPDC, JIPSA ziliendelea na uratibu wa kumpata mshauri mwelekezi ili kufanya upembuzi yakinifu, usanifu wa michoro wa kihandisi na tathmini ya athari ya mazingira na jamii ili kuwezesha JIPSA kujenga vituo vya CNG katika bohari za Dar es Salaam, Dodoma, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kuwezesha vyombo vya moto vinavyomilikiwa na serikali kuanza kutumia CNG. Iliendelea kutumia fursa ya matumizi ya CNG katika vyombo vya moto kwa kujenga vituo vya CNG Dar es Salaam, Pwani na karakana 8 za kubadilisha mifumo ya matumizi ya CNG kwenye magari, ambapo ni nyenzo muhimu ya kuchochea matumizi ya CNG kwenye magari. Hatua hizi zimeendelea kuimarisha matumizi ya gesi asilia CNG katika magari. Mheshimiwa Spika, kingine ni hali ya upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli nchini imeendelea kuwa vizuri, ikiwemo kutengamaa kwa bei za mafuta ikilinganisha na mwaka uliopita, ambapo kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwepo upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipa mafuta yaliyoagizwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali iendelea na utekelezaji wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania and the Eastern African Crude Oil Pipeline EACOP kwa kukamilisha malipo ya fidia ya shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9,823 kati ya wananchi 9,904 waliopisha utekelezaji wa mradi huu. Ni sawa na asilimia 99.2. Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba 340 sawa na asilimia 100 ya makazi mbadala kwa wananchi 294 waliopisha mradi huu kupisha mkuza huo. Kukamilika kwa ujenzi wa karakana ya kuweka mfumo wa upashaji joto wenye mabomba na kuendelea na ujenzi wa maeneo 14 ya makambi. Aidha, mabomba yenye urefu wa kilomita 400 yamewasili nchini tayari na zoezi la kuweka mfumo kuwekwa kwenye mfumo wa kupasha joto na usalama na mawasiliano wa bomba huo yanaendelea. Vile vile hadi kufikia Machi 2024 serikali kuwa imelipa jumla ya dola za Kimarekani milioni 289.78 sawa na asilimia 94 ya kiasi cha mchango wa serikali kwenye kampuni ya EACOP Limited. Utekelezaji wa mradi kwa ujumla umefikia asilimia 27.1. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli yani PURA na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA iliendelea kusimamia na kudhibiti sekta ya nishati kuhakikisha utekelezaji wa shughuli za sekta hizo unazingatia sheria na taratibu zilizopo pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi. PURA iliendelea na maandalizi ya kunadi vitalu vya utafutaji mafuta na gesi asilia kupitia duru ya 5 kwa kuandaa rasimu ya mkataba wa kifani kwa ugawaji wa mapato wa mwaka 2024 kwa njia ya kutumia zoezi kwa ajili ya kutumika katika zoezi hilo na kukamilisha mwongozo wa kupata kampuni za kijiofizikia zitakazoshiriki na PURA katika zoezi la kunadi vitalu, ambapo taratibu za kupata kampuni hizo zinaendelea. Mheshimiwa Spika, ili kufikia azma ya serikali kuhakikisha wananchi wananufaika na uwekezaji katika rasilimali zilizopo katika maeneo yao, serikali kupitia PURA na TPDC imeandaa rasimu ya mwongozo wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii, yani corporate social responsibility, katika sekta ndogo ya mafuta na gesi unaotarajiwa kukamilika mwishoni mwa Juni 2024. Aidha, maandalizi ya rasimu yamehusisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Pwani. EWURA iliendelea kusimamia na kudhibiti shughuli za mafuta na gesi na umeme, ambapo mamlaka hiyo ilitoa leseni 34 kwa kampuni za mafuta kwa ajili ya kuagiza na kuuza mafuta kwa jumla, vibali vya ujenzi yani construction approvals 237 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mafuta, miundombinu ya kuhifadhi LPG, matumizi binafsi ya ghala za kuhifadhi mafuta na leseni 1163 kwa wataalamu wenye sifa za kufunga mifumo ya umeme. Aidha, ili kuimarisha matumizi ya udhibiti na utoaji wa huduma, EWURA iliboresha kanuni Yani rules mbalimbali, the Petroleum Wholesale Storage Retail and Consumer Installation Rule ya mwaka 2023 na the Petroleum Retail and Operation in Township and Villages as amended rules za mwaka 2023 na Energy and Water Utility Regulatory Authority Petroleum Product Price Setting kama ilivyorekebishwa ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, zipo changamoto ambazo naomba niziseme kwa kifupi. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 2023/24, sekta ya nishati ilikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uzalishaji wa umeme na gesi asilia kutoendana na mahitaji kutokana na ukuaji wa uchumi na shughuli za kijamii, lakini pia uchakavu wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kutokana na hatua hizo, serikali ilichukua hatua ikiwemo ni kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya uzalishaji wa umeme pamoja na ukarabati na matengenezo ya miundombinu yanafanyika kwa haraka. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini unaokidhi mahitaji imeendelea kuimarika na kuwa nzuri hadi sasa. Changamoto nyingine ni vitendo vya hujuma na uhalifu katika miundombinu ya umeme, ambapo serikali imeendelea kuchukua hatua za kisheria wanaobainika kufanya vitendo hivyo vya uhujumu. Aidha, serikali inaendelea kutoa wito kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua kali tena bila kuwafumbia macho mtu yoyote wa aina yoyote atakayebainika anahujumu miundombinu hii, kwa sababu kufanya kazi hiyo ya kuhujumu miundombinu hii ni kuturudisha nyuma kama taifa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyobainisha hapo awali, tulikabiliwa pia na changamoto ya upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipa mafuta yaliyoagizwa hapa nchini. Hali hii ilisababisha wafanyabiashara kupunguza kiasi cha mafuta kilichoagizwa hapa nchini. Serikali kupitia Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania na wadau wengine ilichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya mapitio ya mikataba ya uagizaji wa mafuta, kuruhusu matumizi ya fedha za kigeni zikiwemo fedha za Uingereza, yani the British Pound, Umoja wa Ulaya yani Euro na Umoja wa Nchi za Uarabuni. Aidha, Wizara ya Nishati kupitia EWURA iliimarisha ukaguzi wa vituo vya mafuta ili kuhakikisha kuwa mafuta yanapatikana kwa wakati wote katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo juu ya taarifa na changamoto zilizopitia kwa mwaka wa fedha uliopita, naomba sasa nieleze juu ya mpango wa bajeti wa mwaka 2024 na 25. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa taarifa hii, mwaka 2023/24/25 utekelezaji wa majukumu ya wizara utaongozwa na vipaumbele vilivyojikita katika kuendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, ikiwa ni pamoja na kufikisha gridi ya taifa katika mikoa iliyosalia. Kipaumbele kingine ni kupeleka nishati vijijini, ikiwemo katika vitongoji, ili kutekeleza miradi ya kielelezo na mikakati ya mafuta na gesi asilia, ikiwemo miradi ya kuchakata gesi ya kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Kipaumbele kingine ni ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga. Aidha, wizara itaendelea kutekeleza na kusimamia shughuli za utafutaji na uendelezaji wa vitalu vya mikakati ya uwekezaji na usambazaji wa gesi asilia viwandani, katika taasisi, majumba na kuimarisha matumizi ya CNG kwenye magari. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vingine ni kuendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, clean cooking, nchini pamoja na upatikanaji wa nishati ya mafuta vijijini kupitia uanzishwaji wa vituo vya mafuta katika maeneo hayo. Kuhakikisha vile vile kuwa nchi inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli pamoja na ufanisi katika shughuli ya upatikanaji wa bidhaa hizo. Kuimarisha uwekezaji na ushiriki wa sekta binafsi wa shughuli za utafutaji mafuta, uendelezaji wa gesi asilia pamoja na uzalishaji na usambazaji wa umeme na kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma na tija katika uendeshaji wa taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara ambayo ni TANESCO, TPDC, EWURA, PURA pamoja na PBP pamoja na kampuni tanzu zake. Wizara pia itaendelea kuimarisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mafuta na gesi asilia pamoja na rasilimali watu ya wizara, rasilimali za wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti wa wizara ya mwaka 2024/25 pamoja na mambo mengine umezingatia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020, maagizo ya viongozi wa kitaifa katika sekta ya nishati, Mwongozo wa maendeleo ya mpango wa bajeti ya serikali mwaka 2024/25 pamoja na mkakati wa wizara wa miaka mitano na miongozo mingine iliyozingatia sera, mikakati, programu mbalimbali za kisekta ya kitaifa pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs ya mwaka 2030 kuhusu masuala ya nishati. Mheshimiwa Spika, sehemu C ya hotuba yangu ukurasa 119 hadi 173 inatoa maelekezo na ufafanuzi wa kina kuhusu programu na miradi na mikakati ya kazi zitakazotekelezwa katika mwaka wa fedha unaokuja. Kwa ufupi, wizara itatekeleza mambo yafuatayo: sekta ndogo ya umeme na nishati jadidifu. Mheshimiwa Spika, moja ya kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na umeme wa uhakika wa kujitosheleza. Umeme wa uhakika utatokana na vyanzo mbalimbali, yani energy mix. Hii ni kwa kuzingatia umuhimu wa nishati katika maendeleo ya nchi yetu na uchumi wa taifa letu. Ili kutimiza azima hiyo, wizara imepanga kukamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wa megawati 2115, ambapo kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mitambo, yani powerhouse, ufungaji wa mitambo 7 ya kuzalisha umeme ambayo sasa ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, pia itaendelea kutekeleza mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi. Pamoja na kwamba tunaweka nguvu kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, gesi asilia hatujaiacha. Tunaendelea kukamilisha ujenzi huo kwa kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 yenye urefu wa kilomita 19 kutoka kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi kwenda Gongo la Mboto na Mbagala jijini Dar es Salaam, na kufunga transformer eneo la Gongo la Mboto na Mbagala ambako kuna matatizo makubwa ya umeme kukatika katika. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya uzalishaji wa umeme itakayotekelezwa ni mradi wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji wa Malagarasi megawati 49.5. Mradi huu mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Shinyanga megawati 150, mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Hale, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Kakono 87 megawati 87.8. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya mto Kikonge megawati 321. Aidha, serikali vile vile itaendelea kutekeleza kwa nguvu katika kutekeleza uzalishaji wa umeme wa joto ardhi, ambapo itakamilisha uchorongaji wa visima vitatu vya uhakiki ili kuhakiki hifadhi ya joto ardhi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Spika, vile vile serikali itaanza kutekeleza programu ya uchorongaji wa visima vinne vya uhakiki katika mradi wa Kiejo Mbaka Mbeya wenye uwezo wa kuzalisha megawati 60, mradi wa kusafirisha umeme. Mheshimiwa Spika, miundombinu imara ya kusafirisha usambazaji wa umeme nchini ni msingi thabiti wa kuwa na umeme wa uhakika. Hatua zitakazochukuliwa na serikali katika mwaka wa fedha 2024/25 ni pamoja na kukamilisha mradi wa kusafirisha umeme kutoka Julius Nyerere Hydropower Plant hadi Chalinze. Mradi huo una msongo wa kilovoti 400 na kituo cha kupoza umeme cha Chalinze, ambapo kazi hizo zitakazotekelezwa ni pamoja na kumalizia kazi zilizobaki katika kituo hicho ikiwemo majengo, barabara, njia za kusafirisha umeme na marekebisho mbalimbali. Serikali vile vile itaendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma wenye urefu wa kilomita 345 na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme vya Chalinze na Dodoma. Kukamilisha mradi huu kutawezesha kusafirisha umeme unaotoka mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere hadi Chalinze kwenda kwenye mkoa wa Dodoma na kusambaza maeneo mengine nchini. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya usafirishaji wa umeme itakayotekelezwa ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Kinyerezi Mkuranga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Segera na msongo wa kilovoti 220 kutoka Segera hadi Tanga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 220 kutoka Chalinze hadi Bagamoyo hadi Ununio Dar es Salaam, na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Ibadakuli Shinyanga wa kilovoti 400, 220 na 33, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma kupitia mradi wa TAZA, na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kuimarisha gridi ya taifa kupitia mradi wa gridi imara kwa kuendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na vituo vya kupoza umeme. Serikali pia itaendelea kufanya matengenezo ya mitambo ya kusafirisha umeme ili kuwa na miundombinu imara itakayoweza kubeba umeme wote unaozalishwa na kuwafikia Watanzania. Mradi wa umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, mwaka 2024/25 serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA itaendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vijijini ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii katika maendeleo na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, miradi iliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 ambapo kazi zinazofanyika ni pamoja na ununuzi wa wakandarasi na kutekeleza mradi, kufanya usanifu wa kina wa mradi na kuanza ujenzi wa miundombinu ya miradi. Aidha, serikali itaendelea utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji na mikoa ya Songwe, Kigoma na kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme wa msongo mdogo, kufunga transformer na kuunganisha wateja. Vilevile serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 3060, vitongoji 15 kwa kila jimbo kwa kujenga miundombinu ya mradi na kufunga transformer na kuwaunganisha wateja na umeme. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni mradi wa ujazilizi awamu ya pili B, mradi wa ujazilizi awamu ya pili C, mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji na miji, vijiji miji, mradi wa kusambaza umeme katika migodi midogo, maeneo ya kilimo na viwanda, mradi wa kupeleka umeme katika minara ya mawasiliano na simu, na mradi wa ufungaji mifumo ya umeme jua kwenye makazi yaliyopo visiwani yaliyopo mbali na grid, yani off grid. Mheshimiwa Spika, nishati safi ya kupikia. Katika mwaka unaokuja wa fedha 2024, serikali itaendelea kutekeleza hatua mbalimbali madhubuti za kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini. Serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza mradi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia mwaka 2024 na 34 kwa kupatia ufumbuzi vikwazo vya matumizi ya nishati hiyo, ikiwemo gharama kubwa ya nishati hiyo, upatikanaji hafifu na uhaba wa miundombinu yake, pia kukosekana kwa elimu ya matumizi ya nishati hiyo. Aidha, wizara itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa programu ya nishati safi ya kupikia itakayowezesha wanawake barani Afrika kutumia nishati safi ya kupikia kwenye programu ya African Women Clean Cooking Support Program. Mheshimiwa Spika, serikali pia itaendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza majiko banifu kwenye kaya zilizopo katika maeneo ya vijijini na vijiji miji, kutoa ruzuku kwa wazalishaji wa mkaa mbadala kwa ajili ya ununuzi wa mashine zitakazotumika katika uzalishaji wa mkaa huo, kuendelea kushirikiana jeshi la magereza katika kujenga miundombinu ya nishati ya kupikia katika maeneo 211 pamoja na kuendelea na usambazaji wa gesi asilia majumbani hususan mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Mtwara. Mheshimiwa Spika, ninaomba pia nieleze sekta ndogo ya mafuta na gesi. Serikali itaendelea kusimamia na kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi kwa kuchukua hatua mbalimbali ili lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa mchango wa sekta hii katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu unaimarika. Serikali itaendelea shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya mkakati na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka kitalu cha Ruvuma, Mtoria, Madimba yenye urefu wa kilomita 34.2 na uwezo wa kujenga yenye uwezo wa kubeba futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Aidha, serikali inatarajia kukamilisha majadiliano ya mikataba ya miradi ya kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG ili utekelezaji wake uanze. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, ambapo kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya mazingira na jamii, usanifu wa kihandisi pamoja na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji gesi asilia kwenye viwanda vya Mkuranga pamoja na kongani za viwanda ya Kwala mkoani Pwani, kukamilisha ujenzi wa vituo vya CNG yani mother station katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vituo vidogo vya Kairuki Muhimbili mkoani Dar es Salaam. Ununuzi wa vituo vitano vya CNG vilivyohamishika yani mobile CNG stations vitakavyotoa huduma jijini Dar es Salaam. Aidha, sekta binafsi itaendelea kushiriki katika ujenzi wa vituo vya CNG pamoja na karakana za kubadili mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi asilia ya magari. Vilevile TPDC itakamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa usambazaji wa gesi asilia nchini kwa ufadhili wa REA, ambapo nyumba 980 zitaunganishwa katika mikoa ya Lindi, Pwani na kwa kuanza awamu ya pili ya mradi huo kuendelea kusambaza gesi asilia maeneo ya Mkuranga mkoani Pwani. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania, ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara na Miundombinu ya uhifadhi wa kimkakati wa mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia PURA inatarajia vile vile kuendesha duru ya tano ya kunadi vitalu vya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa lengo la kutangaza kwa wawekezaji vitalu vilivyo wazi katika eneo la bahari na nchi kavu. Kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kuandaa nyaraka na zabuni zitakazoongoza mnada wa vitalu hivyo, kufanya maonyesho ya kitaalamu kuhusu vivutio vya vitalu na kuzindua duru ya tano ya kunadi vitalu hivyo. Aidha, EWURA itaendelea kusimamia udhibiti wa huduma za nishati nchini kwa kusimamia watoa huduma kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na taratibu zilizopo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma iliyo bora na ya uhakika. Mheshimiwa Spika, ushirikiano wa kikanda wa kimataifa. Katika kutekeleza majukumu yake, Wizara ya Nishati inashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, jumuiya za kikanda, nchi wahisani, wadau wengine kwa niaba ya serikali. Napenda kuwashukuru kwa moyo wa dhati washirika wa maendeleo, jumuiya za nchi wahisani ambao wameendelea kushirikiana pamoja nasi katika kutekeleza majukumu ya wizara yetu. Napenda kuwatambua kwa mchango wao Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Benki ya Dunia, Arab Bank of Economic Development, Mfuko wa Uendelezaji wa Economic Development Cooperation Fund wa Korea, Joto Ardhi yani Geothermal Risk Mitigation Facility, pamoja na taasisi za mashirika ya JICA ya Japan, KfW wa Ujerumani, AFD ya Ufaransa, Shirika la Fedha Duniani IMF, SIDA ya Sweden, NORAD ya Norway, Umoja wa Ulaya EU, Shirika la Mitaji ya Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Maendeleo ya Canada SIDA na USAID ya Marekani, OPEC Fund for International Development, Abu Dhabi Fund for Development na Saudi Fund for Development. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kutoa shukrani kwa serikali za Afrika ya Kusini, Algeria, Burundi, Canada, China, DRC Congo, Ethiopia, Falme za Kiarabu, Iceland, India, Japan, Kenya, Korea Kusini, Malawi, Misri, Morocco, Msumbiji, Namibia, Norway, Rwanda, Sweden, Ufaransa, Uganda, Uingereza, Zambia na nchi nyingine ambazo tumeendelea kuwa na ushirikiano nao kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na ukanda wa SADC na kwenye jumuiya ya Afrika. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kuwa kwa kutambua umuhimu wa nishati kuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, kwa mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Nishati itaendelea hatua madhubuti za kusimamia na kuimarisha na kuendeleza nishati kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta hii inachangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa letu na watu wake kama ilivyotarajia. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia mijini na vijijini ili kulinda afya za watu wetu. Aidha, wizara itaendelea kuipa suluhu ya kudumu changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika hapa nchini, kuimarisha usambazaji wake na kuimarisha uhakika wa umeme wenyewe. Serikali vile vile, wizara vile vile itaendelea kuimarisha usambazaji wa nishati hiyo pamoja na kuimarisha uzalishaji wa gesi asilia utakaoendana na mahitaji kwa kuzingatia kiwango cha ugunduzi wa nishati hiyo hadi sasa hapa nchini na hatua za utafutaji zinazoendelea kuchukuliwa. Wizara vile vile itaendelea kuelekeza nguvu katika kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali zitakazotolewa kupitia taasisi zake. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 883 milioni 759 455 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi trilioni 1 bilioni 794 866 832 elfu sawa na asilimia 95.28 ya bajeti yote ya wizara ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo trilioni 1 bilioni 536 milioni 20 274 elfu ni fedha za ndani na bilioni 258 milioni Bilioni 258 milioni 846 558 ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 84, naomba nirudie hapo. Pili, shilingi bilioni 88 milioni 892 623 elfu ambayo ni sawa na asilimia 4.72 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 528 bilioni 69 milioni 524 201 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 19 368 milioni 422 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Spika, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako, kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza, na nieleze tu kuwa hotuba hii inapatikana kwenye tovuti ya wizara yetu ambayo ni www.nishati.go.tz. Vile vile hotuba hii ina vielezo mbalimbali ambavyo vimeambatanishwa kwa ajili ya ufafanuzi na masuala mbalimbali yanayohusu wizara yetu vimeambatishwa kwenye tovuti hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na